أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله. يقول الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله لعلكم ترحمون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maudhui yetu ya leo biidhnillahi ta'ala zungumzia hiwar baina ahli aljanna wa ahli an-nar wa ashab al-a'raf, mazungumzo na majadiliano kati ya watu wa peponi na watu wa motoni na watu wa ashabu al-a'raf, watu walioko juu ya mlima. Ayuha almuslimun, fi yawm alqiyama hiwaratun wa niqashatun ajiba. Ndugu zangu Waislamu, siku ya kiyama kutakuwa na hiwarat, mazungumzo na majadiliano ya ajabu sana. Hiwaratun wa nidaatun, mazungumzo na kuitana baina ahli aljannati wa ahli nar, kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Lakum an tatakhayalu, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja alete fikra yake karibu, kila mmoja asawazishe maneno haya. Wa ahlul jannati fi jannatihim yatanaamun, na watu wa peponi washaingia peponi wanastarehe, Allah tujalie katika wao. Wa fil araiki muttakiun, na katika viti vyao vya enzi wametegemea. Wa baina al-anhari wal ashjari yastamti'un, na kati ya miti na mito wanajivunjari, wanakuwa katika furaha. Fayandhuruna ila ahli nar, fayandhuruna ila ahli nar, wakiwa peponi wakiwatizama watu wa motoni. Wahum fiha yataqallabun, na wao wanajipendua pendua ndani ya moto. Isawazishe ndugu yangu Muislamu fikra hii, ilete karibu. Watu wa janna wako janna, wanastarehe, wanajivunjari kwa kila neema, kisha wamekaa kwenye janna zao, kwenye viti vyao, muttakiuna, wametegemea kwenye viti vyao vya enzi, huku wanawaangalia watu wa motoni, yataqallabuna, wakipenduliwa penduliwa. Wa min zaqumiha yakulun, wakiwa katika moto wao na chakula chao cha zakum cha miba wanakula. Wa min hamimiha yashrabun, na katika maji ya moto wanakunywa. Wa fi salasiliha mawthuqun, na katika minyororo na silisili za Allah subhanahu wa ta'ala, mawthuquna, wamefungwa ndani yake. Lakum an tatakhayalu, ndugu yangu Muislam, ilete fikra yako karibu. Hadha almashhad almaghib, katika matukio haya ya kutisha, matukio ya kutisha na kustaajabisha. Ashabul jannati yunaduna ala ashabin nar, watu wa peponi watawaita watu wa motoni. Yaqulu Allahu fil mashhad alawwal, Allah subhanahu wa ta'ala yasema katika tukio la kwanza, katika mashhad ya kwanza, wanada ashabul jannati ashaban nar, wanada ashabul jannati ashaban nar, wataanza watu wa peponi kuwaita watu wa motoni. Wanada alfuqara, watasema wale ambao kwamba wameingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni wao ni mafukara, watu walio wanyonge, wakiwaambia watu wa motoni, ya fulani kunta qabla dhalika raisan li, e fulani, wewe si ni ule uliokuwa duniani ukiniongoza mimi, wewe ndio uliyekuwa duniani ndiye mwenye kuniongoza mimi. Kunta tajiran wa tamna'u alkhair, wewe si ule tajiri uliokuwa katika dunia na ukikataa kufanya khairi. Watu wa peponi wanawaangalia watu wa motoni akiwaambia hivi, yani watu wanawaona na wanajua kwa alama zao, fulani, hata wewe uko katika jahannam uliokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikupa neema katika dunia hii, lakini ukakataa kufanya mambo ya kheri. Kisha watasema watu wa peponi, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna, hawatakufa katika moto huo wa jahannam wala hawatakuwa hai. Wakiwaambia watu wa motoni maneno haya kwamba mwatuona katika adhabu, tumeyapata yale Allah aliyotuahidi, kwamba hatukumsikiza Allah subhanahu wa ta'ala, hatukuenda na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadhana muadhdhinun bainahum an la'nata Allah ala adh-dhalimin. Pale pale atanaji mwenye kunadi baada ya mazungumzo haya, atanaji mwenye kunadi kwamba laana ya Allah subhanahu wa ta'ala ala dhalimin, iwashukie wale madhalimu, alladhina dhalamu anfusahum fi dunya, madhalimu ambao kwamba walidhulumu nafsi zao hapa duniani. Fataraku alkhairat, wakaacha kufanya mambo ya kheri. Watanafasu ila almunkarat, wakashindana katika mambo machafu. Muislamu akaacha mambo ya janna, mambo ya kheri, akawa ni mwenye kushindana katika mambo ambayo kwamba ni munkarat. Wadhalamu ghairahum, wakadhulumu wenzi wao hapa duniani. La'natullah an la'natullahi ala dhalimin, hawa madhalimu ni wale ambao kwamba ndugu yangu Muislamu walidhulumu ndugu zao Waislamu hapa duniani, walidhulumu ndugu yao kwa urongo waliokuwa nao katika hii dunia, walidhulumu kula haki za watu, kwamba laana ya Allah subhanahu wa ta'ala itawashukia wale madhalim. Alladhina dhalamu anfusahum. Baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina yasudduna an sabilillah, madhalim ambao kwamba waliokuwa wakizuia katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum bil akhirati kafirun, na kesho akhira wataruka, watakanusha yote waliokuwa wakiyafanya. Haulai dhalimun, ndugu zangu Waislamu, hawa madhalim kanu fi dunya yasudduna anil khair, hapa duniani walikuwa wakizuia kufanya mambo ya khair. Yeye hataki kufanya khairi, na anayetaka kufanya khairi pia yuamzuia, yuamtisha na kumtia hofu kwamba usilifanye jambo kama hili, jambo la khair. Yasudduna an sabilillah, yuharibuna din, wanaipiga dini vita, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaskharuna bilulamai walmuslihin. Isitoshe madhalim hawa hapa duniani walikuwa wakiwakejeli maulama, walikuwa wakiwakejeli mashekhe, walikuwa wakiwakejeli watu ahlul ilm walmuslihin, na wale ambao kwamba ni wema, Allah amejalia katika watu wema, wakiwaona wakiwakejeli na kuwafanyia istihza. Wayabghunaha iwaja, wakitafuta njia mbovu ambao kwamba watazishika, njia ambazo kwamba sio njia za sawa. Yuriduna islaman asriya, hawa madhalim ndugu yangu Islam, yuriduna islaman asriya, wataka Uislamu mambo leo. Leo kuna Waislamu wataka Uislamu mambo leo, hawataki kujifananisha na salafu salih walivyokuwa, hawataki kuishi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka kuishi Uislamu mambo leo. Muislamu anasali anazini, Muislamu anafunga anafanya haram baada ya Ramadhani, anarudi kule kule. Uislamu wa kisasa huu. Waislamu baadhi yetu wamekuwa hatuna haya. Angalia harusi za Waislamu leo. Leo bwana harusi wawekwa ndani ya msikiti, akatukua mithaa kiapo kwamba yeye atakaa na binti ya watu vizuri. Baada ya hapo yuwaingia holi na grupu la wanaume wakicheza. Haya, pale kuna wake za watu, pale kuna binti za watu. Wewe Muislamu vipi imekupelekea kukosa haya mpaka ukatishe kiuma? Wewe ulesema hapa qabiltu litazwijaha, ukasomewa aya na hadith. Angalia harusi za Waislamu na haiwi lolote. Muislamu ataingia pale na mamama wako pale, wanawake wako pale, wake za watu wamejipamba, na wanaume wataingia holi, gurupu la wanaume. Watu watachukuana mavideo na maTikTok watarushiana. Watu watarushiana binti ambaye kwamba hakustiriwa, bi harusi yule hakuvishwa Kiislamu, yuko wazi sehemu nyingine, na watu watachukua picha wazirushe. Wapi ghera ya Waislamu? Wapi ghera ya wanaume? Wapi ghera ya wazazi? Yuriduna islaman asriya, hawa waliokuwa wakitaka Waislamu, wale wakitaka Uislamu mambo leo. Wa mithlu hadha alhiwar, ndugu yangu Muislam, mfano wa majibizano haya, mfano wa mazungumzo haya kati ya watu wa peponi na watu wa motoni yalitokea hapa duniani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yatatokea kesho akhira, kesho siku ya kiyama, lakini yalitokea wakati wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad waqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ji'ati ru'asai al-kufri wat-tughyan baada ma'arakati Badr. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama baada ya vita vya Badri, alisimama mbele ya mizoga ya makafiri wale wakubwa wakubwa masanadidi wale washauawa katika vita vya Badri. Baada hapo Mtume akasimama mbele yao akasema, fanada, akanadi, ya Aba Jahal ibn Hisham wa ya Utba ibn Rabi'a Wa ya Shayba ibn Rabi'a, akawataja wale wote wakubwa wakubwa, akawaambia fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mshayapata yale ambayo kwamba Allah amewaahidi ya kweli. Mtume sallam azungumza na watu washachinjwa, washauawa. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mshayapata yale Allah aliyowaahidi. Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mimi nimeyapata yale kwamba Allah ameniahidi. Washaiona jahannam kina Abu Jahal, washaiona kina Utba ibn Rabi'a, washaiona yale Allah aliyowaahidi. Faqala Umar radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, tukhatib qauman qad jayyafu, wazungumza na watu ambao ni mizoga, wazungumza maneno haya na watu ambao ni mizoga. Faqal, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, lau haya ninayoyazungumza hawa waliokufa wanasikia zaidi kuliko nyinyi mlio hai, walakin la yastati'u an yujibu, lakini hawawezi kujibu. Wanaona kile Allah alichowaahidi, washaiona jahannam, washaona mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi Allah aliniahidi nitapata ushindi, nimeipata ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bainahuma hijab, baada ya tukio hilo sasa itakuja mashhadi ya pili. Wa bainahuma hijabun, kati ya watu wa motoni na watu wa peponi kuna hijab, kuna kizuizi, kuna ukuta. Qala Allah ta'ala, fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Fadhuriba bainahum bisurin lahu bab, utawekwa ukuta kati ya watu wa peponi na watu wa motoni, ukuta ambao kwamba una mlango katikati. Ndani yake batinuhu fihi rahma, ndani yake kuna rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab, na nje yake mbele yake kuna adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala al-a'rafi rijalun wa 'ala al-a'rafi rijalun wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'rafi rijalun. Al-a'raf huwa al-jabal al-murtafi'. Ndugu yangu Islam, Araf ni jabali lililoinuka litakalokuwa katikati ya pepo na moto, litakuwa hapo kuna mahali pameinuka. Wa ahlul a'raf hum qaumun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ahlu a'raf ni kina nani? Ni watu ambao kwamba mazuri yao na mabaya yao yako sawa 50-50. Istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, mazuri yao na mabaya yao yako sawa, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kanu fi dunya yusallun lakinnahum yamna'una az-zakah, kanu fi dunya yasumun lakinnahum yaqtabun, kanu fi dunya yahujjun lakinnahum yamna'una alkhairat. Hawa ndio walikuwa hivyo duniani, walikuwa wakisali lakini hawatoi zaka. Duniani walikuwa wakifunga lakini ndio wenye kusengenya watu. Duniani walikwenda haji lakini wanakataa mambo ya kheri. Istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, wamefanya mazuri kisha pale pale wakafanya mabaya. Kanu fi dunya, walikuwa hawa watu duniani, akhlaquhum hasanatan ma'a nnas lakinnahum yauquna walidihim, walikuwa tabia zao pamoja na watu wengine watu wazuri sana, mashallah wanasifika, lakini watu hao hao yauquna walidihim, ndio wenye kuwaasi wazazi wao. Amekuwa mzuri huku lakini huku ameharibu kwa mzazi wake. Ya'maluna sayiat, ya'maluna salihat, ma'a dhalika ya'maluna sayiat fatasawat hasanatuhum, wanafanya mazuri kisha pale pale wanafanya na mabaya, yakawa level madhambi yao mazuri na mabaya yote yako sawa. Fayuqimuhumullahu baina aljannati wan nar, hawa watu hawa ashabul araf, hawa ambao kwamba madhambi yao na mazuri yao yako sawa, Allah atawaweka katikati ya pepo na moto, katikati watakuwa wako pale. Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala al-a'raf rijalun ya'rifunahum bisimahum, na watu walioko juu ya mlima ashabu al-araf watawajua watu wa peponi kwa majina yao na alama zao. Yaarifuna ahla aljannati bisimahum wa yaarifuna ahla an-nari bisimahum wa alamatihim. Watu ashabu al-araf hawa walioko katikati ya pepo na katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, watawaona watu wa peponi, watawajua kwa alama zao. Watamwambia ya fulani, e fulani, wewe si ule ulikuwa kunta sahiban li, ulikuwa rafiki yangu, qariban li, ulikuwa jirani yangu, wewe si ndiye ule ulikuwa fulani. Watu wa Araf wanawaita watu wa janna, wewe si ndiye fulani. Faman thaqulat mawazinuhu kana min almuflihin waman khaffat mawazinuhu kana min alkhasirin, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nzito bila shaka min almuflihin, amefaulu. Allah tujalie katika wao. Waman thaqulat mawazinu, na yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nyepesi, hamna kitu, kana min alkhasirin, bila shaka atakuwa katika waliopata hasara.
Ashabu al-Araf watawaita watu wa janna wakimwambia ya fulani, ewe fulani, wewe ndiye fulani, wewe tulikuwa pamoja. Wao ni ashabu al-Araf, awaangalia watu wa janna, watawaambia an salamun alaikum. Baada ya kuwajua na kuzungumza nao, watawaambia an salamun alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Lam yadkhuluha wa hum yat'amun, wao hawatoingia janna. Allah sema ashabu al-Araf hawatoingia janna, wa hum yatma'un, lakini yatma'un, wanatamaa Allah atawatia janna. Wasema ahlul ilm, mwisho wao hawa Allah atawatia katika janna yake. Allah sema katika hadithi al-Qudsi, sabaqat rahmati ghadhabi, rehma ya Allah imetangulia. Allah ana huruma zaidi na sisi kuliko wazazi wetu. Kwa hivyo ashabu al-Araf watakuwa katikati ya pepo na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watawaambia watu wa peponi, salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Lam yadkhuluha, lakini wao hawatoingia janna. Wa hum yatma'un, lakini wanatamaa Allah subhanahu wa ta'ala atawatia janna. Baada ya hapo, wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nar, watakuwa wao waangalia watu wa peponi tu, hawa ashabu al-Araf hawaangalii watu wa motoni. Wa idha surifat absaruhum, yatageuzwa macho yao, zitageuzwa nyuso zao ziangalie watu wa motoni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akusema wa idha sarafu absarahum, kwamba watageuza, la, yatageuzwa, bimaana hawataki kuangalia watu wa motoni wao waangalia watu wa peponi tu. Watageuzwa zile nyuso zao ziwaangalie watu wa motoni. Wakishakuwaona watu wa motoni watasema rabbana la taj'alna min alqaumi adh-dhalimin, ya Rabbi, ya Rabbi usitujalie katika watu madhalim, ya Rabbi usitujalie katika watu hawa walioingia katika jahannam. Wanada ashabu al-a'raf rijalan ya'rifunahum bisimahum wa hum fi an-nar yataqallabun, kisha watawaona watu wa motoni na wao hawa ashabu al-a'raf watawajua fulani na fulani, na wako katika jahannam, yataqallabun, wanageuzwa tu, wanachomwa. Qalu, watawaambia maneno haya, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun, ule wingi wenu mliokuwa nao duniani umewasaidia na nini? Na kile kibri mlichokuwa nacho kwenye duniani kipi kimewasaidia, kimewanufaisha na nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe fulani, ya Firaun, ya Haman, ayuha dhalama, kila mmoja anawajua watu wa motoni. E fulani, ewe waliokuwa ukidhulumu watu, fi dunya kanat lakum jumu'un wa quwwatun wa amwalun wa manasib, hapa duniani mlikuwa na wingi, watujua familia yetu, wajua wale nkina nani, jumuu, takaburi mliokuwa nayo kwa sababu nyinyi ndiye wenyewe, lakini wewe mbele ya Allah hakuna kitu tena. Wa amwalun, mukajiona katika dunia hii nyinyi mna mali, mutafanya mutakalo. Sasa hivi mtamfanya mtu mnalotaka, tena mkajigamba kabisa, watujua sisi, wajua wale nkina nani, wale ndiyo kusema. Basi mbele ya Allah wataambiwa ma aghna ankum jam'ukum, kule kusema kwenu duniani, ule wingi wenu na kujifahari kwenu hakukuwasaidia kitu. Wama kuntum tastakbirun, wala kile kibri mliokuwa mkikifanya pia. Aina hiya, kiko wapi kibri chenu? Uko wapi wingi wenu? Uko wapi ule ubapari wenu mliokuwa nayo? Lam tughni ankum shay'a, hakikuwasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina jabarutukum wa aina takabburukum, kiko wapi kibri chenu leo? Kiko wapi ule ujeuri, takabburi mliokuwa nayo kwenye dunia hii? Munafanya mnavyotaka, mwadhulumu mnavyotaka, mwanyanyasa mnavyotaka, wapi leo kibri chenu? Mwambiwa na watu wa ashabu al-Araf, wawaambia watu wa jahannam tena kwa majina, ewe fulani, ulikuwa kusema ni wewe, ambaye yule akisema hapingwi, yule kauli yake ni sahihi, Bukhari wa Muslim. Allahu akbar. Ma aghna ankum jam'ukum, leo umekufaa nini wingi wenu? Kibri chenu kimekusaidia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Islam, ni hatari. Ashabu al-Araf wakiwaambia watu ashabu an-nar. Baada ya hapa watastamiru alhiwar, mazungumzo yataendelea na kujadiliana, lakini sasa watakaoanza kuzungumza ni watu wa motoni. Watu wa motoni sasa nao watasema wanada ashabu nar, ashabu nari ashab aljanna, na wao watu wa motoni sasa watawaita watu wa peponi. Wataka nini? Nini mnachokitaka kwa watu wa peponi? Nada ashabu nar, watu wa motoni watawaita watu wa motoni, watu wa peponi. Ahlul kibr, wale waliokuwa na kibri kwenye dunia wako jahannam. Ahlul kibri fi dunya wa ahlul dhalal, ahlul kibri waliokuwa na kibri, wa ahlul dhalal waliokuwa na wapotofu katika dunia hii. Watawaita watu wa peponi. Wataka nini ndugu yangu Islam? Na huenda kad yakunu munadi min ahli nar rajulan sayyidan fi qaumi, Huenda yule mwenye kumuita mtu wa peponi, yule aliyoko motoni, ni mtu aliyokuwa akiheshimika katika dunia hii. Rajulan sayyidan, bwana mkubwa, mheshimiwa fulani fulani, alikuwa akijulikana kwenye dunia hii, lakini yuko motoni, yuamuita mtu wa peponi. Na yule anayemuita wa munada kana dhaifan au abdan mamluka, huenda yule anayeitwa ambaye yuko janna ni mtu dhaifu, alikuwa haonekana hana lolote duniani, akidharauliwa kabisa. Abdan mamlukan, ni mtumwa kabisa, watu wakimdharau. Lakini huyo aliyokuwa sayyidan, aliyekuwa bwana mkubwa hapa duniani, yuamuita mtu wa peponi. Wataka nini? An afidhu alaina min alma. Allahu akbar. An afidhu alaina min alma, jamani tupeni na sisi maji. Kiu kimewashika watu wa jahannam, wenda kwa watu wa peponi. An afidhu alaina min alma, tena afidhu, tumiminieni maji, tuna kiu. Watu wanagharakishwa, watu wanaungua, ndugu yangu Islam. An afidhu alaina min alma, tupeni maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Innama huwa naw'un min anwa'i al'adhab, watu wa motoni kuna sampuli nyingine ya adhabu watakuwa wamepewa. Sampuli gani? La yadhukuna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. La yadhukuna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja ndani ya moto huo kibaridi, usingizi, wala sharaba, wala kinywaji chochote, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto na usaha. Allahu akbar. Hii ni miongoni mwa sampuli za adhabu. Unywe usaha wa watu wa motoni, unywe maji ya moto. Annahum idha istaghathu yughathu bilma kalmuhli yashwi alwujuh. Watu wa jahannam watakapotaka msaada watapewa msaada, watapewa maji, lakini maji yenyewe kalmuhli yashwi alwujuh, maji moto kama vile mafuta ya moto yaliposhika moto vile, yashwi alwujuhu, yanabambua ngozi zake. Kunywa tu yanakubambua ngozi. Wataka msaada, naam, watapewa, lakini itakuwa hali kama hii, ndugu yangu Islam. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wala yughni min juu. Laysa lahum ta'am, hawana chakula. Watu wa jahannam ni haramu kinywaji na chakula kwa wao, na wanachopewa ni adhabu miongoni mwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Chakula ambacho kwamba la yusmin, hakinenepeshi, wala yughni min juu, wala hakiondoi njaa. Wewe ukisikia njaa unakula unashiba, waona njaa imeisha, lakini jahannam njaa iko pale pale. Waqala ta'ala wala ta'amun illa min ghislin. Ma maana ta'amun illa min ghislin? Maulama asema huwa usatu ahlu nar, usaha wa watu wa jahannam, ukingwa usaha ule, kisha ndio chakula cha watu wa motoni, waliyadhu billah. Ndugu yangu Muislamu, watapewa msaada watakapotaka. Allah asema tusqa min ainin aniya, watanisha katika chemchemu inayochemka. An afidhu alaina min alma, basi jamani tupeni maji. Watu wa motoni wanasema hivi. Au mimma razakakumullah, au basi tupeni ile riziki Allah alichowapa, riziki chakula. Kama hamutaki kutupa maji, tupeni riziki. Jawabu litatoka kuwajibu, inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha chakula na kinywaji kwa watu wa motoni. Ulikuwa ukila ukistarehe, ulikuwa ukila kwa kufu, ulikuwa ukila kwa israf katika dunia hii, waliyadhu billah. Kesho watafuta maji hakuna, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto na usaha. Ule ulikuwa ukiona uchafu ndio kinywaji chako, ndugu yangu Muislamu. Na huenda yunada arrajul akhah au yunada arrajul abah, huenda yule anayeita tupeni maji, tupeni chakula, huenda ni baba amuita mtoto wake au ni mtoto amuita babake. Waliyadhu billah, baba ameingia jahannam, mtoto ameingia janna. Baba amuita mtoto afidhu alaina min alma, mwanangu nipe maji, nipe chakula. Au amuita rafiki yako, wewe rafiki yangu, ulikuwa naye duniani ukifanya dhulma na yeye wala bila kujali, lakini utamwambia afidhu alaina min alma, tupeni maji au katika kile chakula Allah subhanahu wa ta'ala alichokupa. Jawabu litatoka, Allah subhanahu wa ta'ala haramahuma ala alkafirin, Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia wale makafiri, wale waliokuwa katika dunia hii hawamtaki Allah subhanahu wa ta'ala, wakiishi dunia mambo leo leo hakuna chakula chenu wala kinywaji chenu. Thumma dhakara Allahu sifatihim, kisha Allah atataja sifa zao. Hawa makafiri kina nani? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatu dunya, wale ambao kwamba walichukua hii dini ya Allah mchezo tu, upuzi tu, wakaghurika na maisha ya kidunia, kwake dini si chochote.
Swala kwake si jambo lolote, aweza pita siku na masiku bila ya kusali, bila ya kujali. Aweza pita masiku na masiku bila ya kumfanyia wema mzazi wake wala kumjulia hali. Walichukua dini ya Allah lahwan, kwamba ni upuzi, walaiban, na ni mchezo. Wa gharrathumul hayatu dunya, na yakawagharakisha, yakawatia tamaa, yakawa na ghurur maisha haya ya kidunia. Ittakhadhu ta'atahum lahwan wa laiba, walichukua ibada zao kwamba ni mchezo tu, ni upuzi tu, wakazifanya kama hivyo. Tena isitoshe, yastahziuna bisharia, wakawa waifanyia sheria istihza. Wakiwaona watu wema wafanyie istihza, ona watu wa peponi hao, ajifanya mtu wa sunna sana huyo, istihza. Ajifanya mchaji Mungu sana huyo, ajifanya amesoma sana huyo, wanafanyia istihza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema katika aya nyingine, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale makafiri wale wanaowacheka waumini hapa duniani wakiwafanyia istihza. Wa idha marru bihim yataghamazun, wakipita mbele yao wanakonyozana. Angalie huyo, wanarushana macho, yataghamazun, wanakonyozana. Amepita huyo, jifanya mtu wa peponi sana, jifanya mchaji Mungu, ajifanya mtu wa sunna, ajifanya amehifadhi. Yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kwa jamaa zao wanafurahi. Tuwafanye istihza, achana nao. Wa idha marru bihim, wanapopita mbele yao sema hawa wamepotea. Qalu inna ladhalun, hawa wapotofu bwana, wajifanya waitaka Qur'ani na sunna, wajifanya wataka salafu saleh, wajifanya wataka hivi na hivi, na sisi tumezoea kufanya ushirikina. Wawacheka watu wa tauhid, watu ambao kwamba wameibeba Qur'ani na sunna za Bwana Mtume zilizo sahihi. Wale mushirikina wakiwacheka hawa watu hapa duniani, wakiwafanyia istihza, wakipita sema hawa ndio waliopotea, kwamba yeye ni mwema sana. Wama ursilu alaihim hafidhin, wala hawakuambiwa wawe wachunga wao, hawakuwekwa wenye ndio walinzi watu wema, la. Lakini sikiza aya mbele, ndugu yangu Islam, falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun ala al-araiki yandhurun. Mambo yamebadilika siku ya Kiyama. Wale waumini sasa ndio watakaowacheka wale munafiqin, wale mushrikin, wale makafiri watakuwa wakiwacheka tena. Ala al-araiki yandhurun, wamekaa kwenye viti vao vya enzi wakiwaona wanavyoadhibiwa wale makafiri. Wale wale walifanyia istihza, kesho ndio watakaochekwa wao, huku wako katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala al-araiki yandhurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Je, ndugu yangu Muislam, Allah uliza hivi makafiri hawajalipwa kwa wale waliofanya? Wamfanyie istihza, kesho utakuwa wewe ndiye mwenye kuchekwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu yangu Muislam, hakadha ikhwata al-iman dhakara Allah dhalika alhiwar. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja mazungumzo kati ya watu wa peponi na watu wa motoni na ashabu al-araf, wale watakaokuwa juu ya pale mahali pa juu. Ndivyo alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Wa hiya risalatun lana, hii ni risala, ni ujumbe ndugu yangu Muislamu kwetu sisi, anna taqillah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa alla nuqaddima ad-dunya ala al-akhirah, tusitangulize hii dunia, tuiangalie akhira ndiyo bora ndugu yangu Muislamu. Inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, yasiwaghuri maisha ya kidunia. Maisha tunapita ndugu yangu Muislamu, hisabu waliokuwa kabla wewe, wewe nani utakayebakia? Kwa nini huweki uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hurudi kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? La tuqaddim an la nuqaddima ad-dunya ala al-akhirah wala naghtarru bimanasibina wala biamwalina wala bidunyana, wala hivi vyeo vyetu visitudanganye. Usighurike na cheo ulicho nacho, usighurike na mali ulionayo, usighurike na kipato ulicho nacho. Allah amekufungulia hii dunia ukaghurika kwamba wewe ndio wewe. Fakulluha satazul, zote hizi zitaisha, zote hizi zitaondoka ndugu yangu Muislamu, zote hizi kuna wakati zitaondoka. Starehe za dunia ni starehe za kudanganya, za muda tu mchache tu, isije kakughuri ndugu yangu Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, uthbit ala dinillah, uthbut ala dinillah, thubutu, Kita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia kila kuna wakati itaondoka, na Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Allah ni ya kweli. Kila mmoja atakubali ahadi ya Allah ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi yasitughuri maisha ya kidunia. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuifanye hii dunia kwenye mikono, usiitie dunia kwenye moyo. Kitu kikiwa mkononi ni rahisi kukiacha ndugu yangu Islam, lakini kikisha kuingia moyoni ni ngumu. Ifanye dunia tu kwenye mikono, lakini usibebe kwenye kifua chako, utakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hiwar aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma sallu ala ma amarakum bis salatu wassalam, faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أمتنا على دين الإسلام. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أجرنا من النار سالمين، اللهم أجرنا من النار سالمين، وأدخلنا الجنة آمنين. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.